Atizame, fuatilia maisha yake, soma zaburi zake, uone jinsi anavyoeleza upendo wake kwa Mungu. Anapokuwa amekasirika hamfichi Mungu. Nafsi yake inapokataa kufarijika hamfichi Mungu. Anamwambia Mungu, ninapita mahali nafsi yangu imekataa kufarijika, lakini hata kama imeinama ndani yangu bado nitakukumbuka. Hata kama imeinama ndani yangu bado nitakukumbuka. Hata kama jibu la maombi yangu limechelewa na nafsi yangu inapiga kelele ikijiuliza lini tutaonekana mbele ya uso wangu, lakini e Bwana, ninaiambia nafsi yangu, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Mtumaini Bwana, kwa sababu ndani yake kulikuwa na upendo wa ajabu ambao Mungu amemwekea. Ndio maana kunapokuwa saa ingine unaona ukianza kumpenda Mungu, wewe endelea kumpenda Mungu. Kuna mahali familia yako imekwama, wewe utavuka. Watatafuta kuuliza umepita pitaje, hawatapata jibu mpaka asome Biblia. Watafikiri una imani kubwa sana, kumbe hata imani ya haradali huna. Rehema za Mungu. Unaona kwenye maombolezo anavyoandika, rehema zake ni nyingi, ni mpya kila siku asubuhi. Kwa nini ni mpya kila siku asubuhi? Wasomaji wa Biblia wanajua asubuhi ni tumbo la kiroho, linazaa kitu asubuhi. Biblia inatuambia amuru siku yako asubuhi. Manake asubuhi kuna kitu kinachozaliwa, kinakuja, kinaachiliwa, kuna upako unaoachiliwa kwa ajili ya siku. Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Manake kunapokuja, inawezekana umelala jana, kuna kitu umeshindwa, lakini ukiamka asubuhi jipe moyo mkuu, kwa sababu rehema za Bwana za siku ya leo ni tofauti na siku ya jana. Fadhili Mungu alizokuandalia leo ni tofauti kuliko siku ya jana. Iamuru siku yako asubuhi, mwambie we, siku ya leo nakuja, siji kwa nguvu zangu mwenyewe, nakuja kwa jina la Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka kwa ajili yangu. Iambie saa ya saa 12 ya kwamba ninakuja, saa ya saa 1 iambie ile saa ninakuja. Wakati wanakuambia saa 3 kuna kikao, waambie saa 3 ninakuja kwenye kikao. Kwa nini? Kwa sababu fadhili za Bwana hazitakuacha peke yako. Hata kama kwenye laana zingine zote kila ndugu zako wakiingia kwenye kesi wanashindwa, wewe fadhili za Bwana zitakusaidia upate kushinda kesi yako. Wakati watu wote kwenye familia hakuna aliyepita form 4, fadhili za Bwana zitakufuata wewe, na form 4 utapita, na form 5 utaingia, na form 6 utaingia. Hakuna kwenye ukoo wako ana degree, oh, ninatabiri kwa ajili yako, utakuwa wa kwanza kuona.